Ya kusimama kwa majuma kadhaa kupisha michuano mbalimbali ikiwemo Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Uhondo wake unarejea mwishoni mwa juma hili. Vigogo wa soka la Tanzania Yanga pamoja na Simba watakamilisha mechi zao mbili za viporo kabla ya raundi ya 17 kuendelea kumpata bingwa mpya wa ligi. Kwa upande wa wasimamizi wa ligi hiyo, yaani Bodi ya Ligi Tanzania TPLB, wamesema kuwa kipindi cha mapumziko kilikuwa ni kipindi muhimu kwao katika kuhakikisha maeneo yote yatakayochagiza ufanisi wa michuano hii yanafanyiwa kazi, na kwa sasa wamejiridhisha kuwa wapo tayari kumalizia ngwe hii ya mwisho na ya lala salama kwenye ligi kuu ya NBC.
Kipindi hiki cha mapumziko tumefanya mambo mengi, tumefanya maandalizi mengi, tumefanya maboresho kwenye viwanja, tumefanya maboresho kwa maafisa wetu kwa maana ya kuwapitisha katika seminars na workshops mbalimbali za kuwajengea uwezo, lengo likiwa tutakaporejea basi turejee tukiwa katika ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo niwatoe hofu wadau, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imekamilisha maandalizi yote kama inavyopaswa kufanyika kuelekea kurejea kwa ligi, na baada ya michezo hiyo miwili iliyoitaja tutakwenda moja kwa moja kwenye mzunguko wa 17 kuelekea sasa hatua ya lala salama, hatua ambayo tutakwenda kumfahamu nani bingwa wa Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2024 2025.
Ni Karim Boimanda, afisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania. Kwa sasa Ligi Kuu ya NBC Tanzania inatambulika kuwa ni ligi nambari 4 kwa ubora duniani, kwa maana namba 4 kwa ubora barani Afrika na 57 duniani. Hii kwa mujibu wa Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu IFFHS. Moja kati ya maeneo yanayotazamwa kwenye viwango ni pamoja na miundombinu kwa maana ya viwanja. Kwa TPLB wamethibitisha kuwa kwa asilimia kubwa maboresho yanaonekana.
Tulituma barua kwa klabu zote kuzieleza mapungufu yaliyoainishwa kwenye viwanja vyao na namna ambavyo wanapaswa kuyafanyia maboresho. Kwa hiyo tuliwatumia wakati ligi inakwenda mapumziko, tukawatumia tena hapo katikati kama ukumbusho, na majuma mawili kabla ya kurejea tukawakumbusha tena. Lakini kama hiyo haitoshi, tulituma maafisa wetu kwenda kuangalia utekelezaji wa hayo maelekezo ambayo tuliyapatia. Wakati huo kamati ya leseni za klabu ya TFF yenyewe ikiwa na jukumu la kufanya ukaguzi sasa wa kuangalia, je, baada ya hayo maboresho ambayo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tulielekeza klabu zetu wayafanye na maafisa wetu kupita kuangalia maendeleo ya hayo maboresho, je, viwanja vinakidhi matakwa ya kanuni na sheria? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sasa kwa sababu viwanja haviko sehemu moja, kamati ile inaendelea kupita maeneo mbalimbali, kwa hiyo tunaendelea kupokea ripoti.
Ni Karim Boimanda, afisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania. Baadhi ya wachezaji wa mafande wa JKT Tanzania wamefurahia ukuaji wa ligi kuu ya NBC ambayo sasa inashika nafasi ya 4 kwa ubora kwa mujibu wa viwango vilivyotolewa na Shirikisho la Kimataifa la Historia na Takwimu za Mpira wa Miguu Duniani, yani IFFHS.
Mpaka ligi kuwa bora ni udhamini ambao umeongezeka. Unajua kuna vitu vimeongezeka kwenye baadhi ya timu. Unajua zamani ilikuwa watu wanafikiria tu kila kitu unaweza kupata Simba, Yanga au Azam. Lakini sasa hivi pia kuna vitu unaweza ukapata kwenye hizi timu ndogo, JKT, sijui Singida Black Star, sijui hivyo nani, kuna maslahi yale ambayo unaweza ukayapata, na hayo ndio yamesababisha mpaka ligi kuwa bora, kwa sababu wachezaji wengi wapo comfortable, labda wanapata stahiki zao vizuri, akili zao zinakuwa zinafikiria mpira, na ndio maana wanakuja kuleta upinzani kwenye kiwanja. Kwa hiyo jambo la heri na jambo zuri.
Cha kwanza ni kama opportunity kwetu sisi wazawa. Ligi imeshika nafasi ya 4, ni jambo zuri, ni kujitangaza kwetu sisi pia, ni kuonekana nje ya Tanzania, kwa sababu ligi ikishika nafasi ya 4 kila mtu anakuwa anaiangalia.
Nikiri tu kusema kila msimu ukiisha unaokuja unakuwa mgumu zaidi ya ule ulioisha. Sababu ukitaka kuamini au kuona hilo utaangalia hata sasa hivi ligi yetu ilipo. Tumepanda kwa nafasi ambazo tulizokuwa mpaka kufika pale tulipokuwa. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ligi yetu imekuwa ngumu.
Naam, mbali na hilo tutazame lingine. Kikosi cha Kagera Sugar tayari kipo mjini na kinaendelea kujifua kujiandaa kuikabili Young Africans Jumamosi hii. Mwandishi wetu Omari Suleimani amehudhuria mazoezi yao na hii ni taarifa yake.
Tayari washatua katika jiji la Dar es Salaam na siku ya leo wamefanya mazoezi katika uwanja wa Kurasini, chuo cha polisi, kujiandaa katika mchezo wao Watakaovaana na Young Africans katika dimba la KMC Complex Jumamosi ya weekend hii tarehe 1 Februari. Tumezungumza na uongozi kupata hisia. Uongozi umeeleza namna walivyojiandaa licha ya kuwa mchezo huo ni mgumu kwao, lakini wamejiandaa kuja kutafuta alama.
Kiufupi maandalizi yako vizuri, tayari tumefika eneo la mchezo utakapochezwa Dar es Salaam. Kama unavyoona kikosi kipo mazoezi hapa, kinaendelea na mazoezi, na sisi tulianza maandalizi mapema toka Januari 11. Tumecheza mchezo wa kirafiki nyumbani, tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba kama uliangalia juzi, na hiyo yote ni kutafuta intensity, kupata match fitness ambayo itatufanya tucheze vizuri katika mchezo wa Februari 2 dhidi ya Young African. Tunaheshimu Yanga, ni timu nzuri, lakini this time tumejipanga zaidi kwa sababu sisi tuna uhitaji na hizi point kuliko Yanga. Baada ya mzunguko wa kwanza kuisha, walimu pamoja na benchi la ufundi walikaa wakaangalia sehemu gani kwenye kikosi kuna mapungufu, na usajili mkubwa tuliofanya tumeangalia katika sehemu ambazo zina mapungufu kwenye kikosi. Kwa hiyo nadhani mwalimu amejiridhisha wachezaji waliosajili, tunaamini watakuja kutusaidia kwenye duru ya pili ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC. Mashabiki sisi tuahidi kwamba mchezo huu sio mchezo huu tu, michezo yote inayokuja tumekuja kivingine sasa, yani kirombaya hii, sema kirombaya, yani cha kwetu tutachukua, cha kwako tutachukua, utake usitake, kwa sababu nafasi tuliokuwepo sio nafasi nzuri. Kwa hiyo lazima tupush kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunaamini Yanga ni timu nzuri, tunarudia tena kusema hivyo, na Februari 1 itakuwa ni mchezo ambao utaonesha ladha halisi ambayo watu wamekuwa wameimisi kwa muda mrefu, ligi ilikuwa imesimama.
Malengo ya Kagera Sugar ni mzunguko wa pili kufanya vizuri. Ni ukweli kabisa Kagera Sugar ipo katika nafasi ambayo haistahili. Msimamo wa ligi ni kama ploti za viwanja, kila mtu ana eneo lake. Eneo ambalo tupo Kagera Sugar hatustahili kuwa hapo. Kwa hiyo kama viongozi na kama utawala wa Kagera Sugar tumewaandaa vijana na ndio maana unawaona hapa vijana hapo kamili, tuko sawa sawa. Nasema tu tuko tayari kwa mapambano, sio mechi ya Yanga tu. Tukitoka Yanga tunaenda Singida, tutoka Singida tunarudi nyumbani kucheza na Tabora. Tumejiandaa kikamilifu kwa mzunguko wa pili. Tumeziba gaps ambazo tulikuwa tunaziona. Kwa timu kiukweli iko sawa sawa. Tuko tayari kwa mapambano, tuko tayari kuitetea nembo Kagera Sugar na heshima ya wana Kagera.
Young Africans watawaalika Kagera Sugar majira ya saa 10 kamili katika dimba la KMC Complex. Mchezo huo utarushwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kumbuka kulipia kisimbuzi chako kwenda kushuhudia burudani hiyo kabambe. Nikiripoti kutoka hapa chuo cha polisi Kurasini, mimi ni Omar Suleiman wa Azam Sports.
Wakati hayo yakiendelea, kikosi cha wananchi Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC wamerejea katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar. Wananchi watashuka dimbani KMC Complex kuwakaribisha wanasupa Nkurukumbi katika mchezo wa raundi ya 16 wa ligi na utakaoanza majira ya saa 10 kamili alasiri. Huu ni miongoni mwa michezo muhimu kwa wananchi Young Africans ambao wameelekeza nguvu zao zote katika kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 39 kwenye msimamo na nafasi ya pili. Matokeo ya alama 3 yataipandisha kileleni mwa msimamo Yanga. Naendelea kufuatilia Mshike Mshike, bado tuko nawe, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuanze kuangazia uchambuzi wa ndani zaidi wa kile ambacho tumekuwa tunakiangalia hapa kwa dakika kadhaa, na muda huu unaungana na Godlisten Muro kuweza kuzungumza naye mwalimu matatu. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Bwana Mungu mwema, niko vizuri.
Mambo yanaenda? Ligi imepoa, hatujaonana sana. Tunaonana mara moja moja.
Bwana, mambo ni mengi.
Au sio? Haya, wananchi Young Africans watakuwa mzigoni dhidi ya Kagera Sugar weekend hii, miongoni mwa mechi za maana sana, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa huko nyuma. Kuna chochote anatupa kuelekea weekend hii?
Kabisa. Ya, ni taswira ya mechi tano za mwisho za misimu miwili iliyopita na msimu huu. Unaona Young Africans kashinda kwenye michezo minne, wamepata sare moja. Kwa hiyo katika pointi 15 za michezo mitano iliyopita, wananchi wamekusanya takribani pointi 13. Wamedondosha 2 dhidi ya Kagera. Wakati Kagera wamekusanya pointi 2 tu kati ya 15. Na mbaya zaidi msimu huu walipoteza wakiwa nyumbani. Leo wanakuja kwa maana ya mchezo wa Jumamosi watakuwa ugenini dhidi ya timu ambayo kwenye uwanja wa KMC walikuwa na rani nzuri sana. Mechi ya mwisho Yanga alishinda mabao 5 dhidi ya Fountain Gate. Mechi ambayo nafikiri kwa Kagera inapaswa kuwa ni sehemu nyingine ya kujitafuta. Kumbuka ni wa pili kutoka mwisho. Baada ya Ken Gold anayefuatia juu yake ni Kagera. Kwa hiyo duru hili la pili, msimu uliopita tuliona Kuna timu tulikuwa tunaona like mbona zimebaki kwenye ile zone ya timu nne za chini, ndio muda unazidi kwenda, mechi zinaondoka hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa Kagera kama wanahitaji kweli kucheza msimu ujao wa 25-26 ligi kuu, miongoni mwa pointi ambazo watapaswa kuanza kuzikusanya kwenye duru la pili ni pamoja na mchezo huu.
Mzunguko wa kwanza pale Kaitaba alitaka kuuma meno na man of the match akiwa Kapama, magoli mawili yalofungwa, Dube akinyimwa nafasi nyingi sana. Pengine hii inaenda kuwa mechi dume sana mzunguko huu.
Ni mechi ambayo golikipa wa Kagera Sugar Ramadhan Chalamanda alifanya kazi kubwa sana. Max akafunga bao usiku sana, akaja akafunga bao Mzize. Inategemea kwa sasa nani ambaye anaweza akawa bora kwenye mchezo huo, lakini nini ambacho Kagera watakuja nacho dhidi ya timu kama Yanga ambayo mechi nyingi wanakuwa wana dominate mchezo, watatuletea testi ipi? Je, ni timu ambayo itakuja kwa lengo tu la kutopoteza mchezo ama itakuja kwa lengo la kuushinda mchezo? Kwa sababu timu ambayo inakuwa na madaraja kama ya Kagera wanaweza wakaja na plani mbili mara nyingi ambazo zinakuwa muhimu sana: kutopoteza mchezo ama kutengeneza mazingira mbadala ya kuvuna walau pointi moja kwenye mchezo.
Kwa unavyoona nani anakwenda kunufaika zaidi na dirisha dogo?
Kwa dirisha dogo nafikiri kwa maana hizi timu nyingi ambazo zilikuwa hazishiriki mashindano ya Afrika, unajua zimepata muda mwingi sana wa kujiandaa, hazikupata mechi ambayo ni competitive. Young Africans kwa swali lako, Young Africans na Simba walikuwa wanaendelea na mashindano ya Afrika wakati timu nyingi ziko kwenye mapumziko na zikiendelea na mechi zao za kirafiki. Kwa unaona Simba na Yanga bado wataendelea kuwa na momentum nzuri kwa sababu timu zao ziliendelea kusalia kambini na kufanya mashindano magumu ya barani Afrika. Kwa hiyo wao wako kwenye momentum nzuri, yani kwa maana ya mwendelezo wa michezo na mwalimu kuweza kwenda kuweka tick ama X katika mpango wake wa kila siku. Simba na Yanga zilikuwa bado kwenye mashindano, kwa hiyo bado wana advantage kubwa ya momentum ya mashindano.
Wana faida hiyo. Medo, Kagera hii ya sasa sio ile ya nyuma. Hii ni Kagera ya Medo ambayo kuna namna imeonyesha imeboreshwa kwenye baadhi ya maeneo, lakini Medo anakutana na Sead Ramovic ambaye pia amekuja na mtindo wake wa uchezaji kwa maana style of play. Nikisema pia huku nje kutakuwa kuna bato nyingine ya kiufundi, inakuwa sahihi?
Bato kubwa ya kiufundi kwa sababu Medo anaweza akawa anaifahamu ligi yetu sana kwa muda mrefu kuliko Ramovic, lakini Medo kitu ambacho atatakiwa akifanye kikubwa ni namna ambavyo wanapaswa kuishinda michezo. Vijana wake ni wadogo wengi ambao wameintroduce tangu ameingia Kagera. Wanaweza kukimbia sana ndani ya kiwanja, wanaweza kukupa nguvu nyingi ndani ya kiwanja, wanaweza kufanya matendo yote ya muhimu. Je, wana mentality ya kuishinda mechi, hasa mechi kubwa kama hii? Kwa sababu hapa ambapo tunapokwenda kwenye mchezo wa aina hii hautaadhibiwa kwa sababu vijana wako hawakukimbia kilomita nyingi. Je, matendo makuu ya muhimu hasa yale ya kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ikitokea unapata chances na hauwezi kuzibadilisha dhidi ya timu kubwa, timu kubwa itapata nafasi moja tu ya muhimu, watakuonyesha namna ambavyo wako matured ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kwa Medo kuwa na vijana wadogo ambao wanaweza wakampa 100% ndani ya kiwanja ni jambo moja. Je, wanazishinda hizi mechi katika ile mentality ya kikubwa?
Au sio?
Hiyo inaweza kuwa ni kesi kwake.
Naona shukrani sana Muro, tutapata wasaa pia kujadili mengine zaidi, tunayo mengi.
Asante Ken.
Naam, ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye kuhusiana na michezo ambayo itapigwa weekend hii na ambayo itakujia live kwenye kisimbuzi cha Azam. Mbali na hilo, mashabiki wa klabu ya Yanga tawi la Kimara Stopover wametamba kuibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi katika dimba la KMC. Hadija Alifa ana undani wa hilo.
Hapa Kimara tawi la Stopover, wanayanga wa kweli. Tumepata fursa ya kuongea na mashabiki wa Yanga na wametoa hisia zao juu ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Kagera ambao unaenda kuchezwa pale Mwenge, uwanja wa KMC.
Twende Jumamosi tukasupport timu yetu kati ya Yanga na Kagera Sugar. Tuna imani tutapata ushindi, muhimu pointi 3, na sisi kila mechi kwetu ni fainali.
Malengo yetu yalikuwa mwaka huu nusu fainali klabu bingwa, lakini nadhani kwamba nasema ya Mungu mengi tumeishia njiani, lakini kukosa klabu bingwa si maana kwamba tumefika mwisho, hapana. Nguvu zetu sasa zote tunaelekeza katika sehemu mbili kuu, ligi kuu pamoja na federation. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa kwamba kuanzia sasa hatutafanya tena makosa. Tunajua tumeteleza wapi, tumerudi kujipanga kama inavyosema slogan ya klabu yetu kwamba daima mbele nyuma mwiko.
Timu yetu ina uwezo wa kufanya vizuri na mpaka sasa katika michezo yake yote ambayo imecheza tumepoteza michezo miwili.
Sisi tumejiandaa vizuri kwa maana ya kutoa gari. Kama kawaida yetu tutatoa gari kwenda pale uwanjani kwa ajili ya kwenda kusapoti timu yetu.
Nikiripoti kutoka hapa Kimara Stopover, ni mimi Khadija Khalifa wa Azam Sports.
Musa achia.
Baada ya Jangwani tuibukie Msimbazi sasa. Baadhi ya mashabiki wa Simba Dar es Salaam wametamba kwamba watavuna alama tatu katika mchezo dhidi ya Tabora United utakaopigwa Jumapili Februari 2 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Mwenzetu Olga Manjolo amezungumza na mashabiki hao.
Jumapili ya tarehe 2 weekend hii, mnyama Simba atakuwa ugenini kumenyana na Nyuki wa Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba ubaya ubwela utaendelea.
Walikuja hapa tumewapiga goli 3 kwa bila, wakaondoka, lakini wenyewe kule wamejipanga. Sasa kujipanga kwao na sisi tujipange. Unapoenda pale sio kwamba sisi turudi nyuma, ni kupiga goli kama zote.
Sisi tunachokitaka kesho kutwa hapo tarehe 2 Ali Hassan Mwinyi pale, hakuna kitu kingine. Sisi ni ushindi, pointi 3 tunazihitaji sana.
Ushindi lazima, kwa sababu ajenda yetu ni moja tu, kauli mbiu Simba ni nguvu moja, ubaya ubwela.
Nawaomba wachezaji mkapambane kweli kweli. Tunaacha shughuli zetu sisi mashabiki kwa sababu ya timu yetu. Kwa hiyo kama sisi tunapambana kuisupport timu yetu, naomba na wachezaji mkatoe kila kitu mlichojaliwa tuweze kuchukua point 3.
Tabora wameongea sana, msemaji wao. Nataka tuwakande huko huko, na ikiwezekana tubebe na mwali wetu kule kule.
Yaani Tabora mimi mapema tu. Yaani dakika 3 mi washalala mapema. Mi siogopi nyuki. Mi siogopi nyuki.
Mchezo huu wa Tabora United dhidi ya Simba utachezwa saa 10 jioni na utarushwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Nikiripoti kutokea hapa tawi la Simba la Darajani Tabata, Helga Manjo, Azam Sports.
Tutazame Ken Gold sasa, ambapo kikosi hicho kimecheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya Real Nakonde ya kule Zambia, mchezo uliopigwa katika dimba la Sokoine pale Mbeya. Mchezo huo wa pili wa Ken Gold ambao jana walicheza dhidi ya Football Family na kutoka suluhu katika tamasha la Makarasha Day lililotumika kutambulisha wachezaji wake wapya. Naam, mbali na hilo sasa tuangalie Ken Gold na kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Wamecheza mchezo wa kwanza jana sare, leo wameshinda 3-1. Nini dalili kuelekea kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC na mpaka sasa wakiwa na alama 6? Niungane na Godlisten Muro muda huu kuzungumza naye mawili matatu pia kuhusiana na hilo, mbali na lile la awali. Muro, karibu tena kwa mara nyingine. Tulisikia mtazamo wa wachambuzi wengine Mwaduke na wengine, lakini pengine tusikie hili kutoka kwako. Wana nyota kadhaa ambao wamewatambulisha na ukijaribu kuangalia kuna BM3, Obrey Chirwa, Ernest na wengine hao wengi. Pengine mjadala mkubwa ni kwa BM3 ambaye wengi wanatamani kumuona kwa sababu si mchezaji mpya, uwezo wake unajulikana, lakini amekuwa nje ya pitch kwa muda mrefu sana. Nini atakwenda kuongeza kwenye kikosi cha Ken Gold ambacho kina uhitaji kweli kweli wa alama za mzunguko wa pili ili kusalia ligi kuu?
Wana alama 6 tu. Moja kati, yani ndio timu pekee ambayo haina double digit, haina taraki mbili katika point. Bernard Morrison nafikiri kwa maana ya uzoefu wake tunaweza tukasema tumemuona akiwa Simba, Yanga, Young Africans kwa mara nyingine, lakini nini ambacho anakuja nacho kwa nyakati hizi? Unajua tangu amekwenda kuungana na Nasreddine Nabi FAR Rabat, wakati ule Nabi yuko FAR Rabat kabla hajakwenda Kaizer Chiefs, ndio alikwenda akapata majeraha, akawa nje ya uwanja kwa muda mrefu sana. Mimi na wewe Ken hatujui ni kwa kiwango gani ameweza kujifua vema hasa katika kutengeneza fitness, kwa sababu kwenye football kuna mambo mengi, lakini yale matano ya muhimu mojawapo ni technique. Uwezo wa mchezaji kiufundi, Morrison hatuna doubt naye atakachoweza kufanya akiwa na mpira mguuni, lakini nini kinamsababisha awe bora kwenye eneo la technique?
Kwa hivyo fitness bado.
Lazima awe na fitness. Hiyo fitness nafikiri ni eneo la kocha fitness wa Ken Gold.
Maana matarajio ya wengi ukisajili mtu dirisha dogo hawatarajiwe unampa muda zaidi, unasajili mtu ambaye anakupa matokeo.
Yes. Kabisa. Na bahati mbaya ni kwamba wao wako katika eneo ambalo linahitaji watu ambao watakuja kudeliver, kuitoa timu pale ilipo, kukusanya point kwa kiwango kikubwa kadri inavyowezekana. Atafanya vipi pamoja na wenzake hawa kina Chirwa, kina Sadala Lipangile? Ni kuangalia kwanza uwezo wao wa utimamu wa kimwili, wanakupa kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ili mwalimu aweze kuishinda mechi si swala la mchezaji mmoja, ni swala la as a team, tactically, kimbinu mko bora kiasi gani. Huwezi ukatekeleza mbinu kama fitness yenu iko chini. Mtatakiwa mkimbie kilomita nyingi ndani ya kiwanja. Ikitokea kuna wachezaji mmoja, wawili, watatu hawana fitness ile ambayo mwalimu wa fitness kwa maana utimamu wa kimwili anaitarajia, usitegemee mbinu zikawa bora ndani ya kiwanja
Pasina shaka atakuwa na mchango kwa sababu ya uzoefu alionao na ubora ambao unajulikana, ameshaonekana mara kadhaa. Wasiwasi wa wengi utakuwa ni kwenye fitness yake na kukop mapema.
kabisa.
Na kikosi hicho, lakini anakwenda kucheza na kikosi ambacho kina nyota takriban 20 wapya ukimwacha yeye. Ni kama sasa unapata timu mpya mpaka uje upate chemistry, sio leo.
Wakati mwingine tunasema ni kama bahati nasibu, kwa sababu si nyakati zote utakipata kikosi ndani ya muda mfupi huu kuanzia Februari hapa mpaka mwezi wa 6 wa 5 mwishoni ligi inakwenda kutamatika. Ni wastani wa miezi mitano minne tu Keni. Unaipata timu ambayo itaunda chemistry nzuri kwa kiasi gani kuweza kurejesha ulipokuwa. Wakati mwingine inahitaji kuwa na imani kubwa sana, kwa sababu timu zote duniani zinaanzia kwenye pre-season kutengeneza chemistry, muunganiko wa kitimu. Unapokwenda kwenye dirisha dogo, mara nyingi timu nyingi zinasajili wachezaji wachache kuja kuungana na timu ambayo ilishatengeneza muunganiko muda mrefu kuanzia pre-season na kwenye msimu. Lakini kina Yonda ni hawa unamuona hapa, Morrison ametoka kuonekana, kina Sadala Lipangile. Utajiuliza tu kama Sadala KMC alicheza mara ya mwisho lini ulimuona? Msimu huu hajaonekana hata mechi yoyote.
Hayo ni maswali ya wengi na pengine wengi wanakuwa wanajiuliza, yani Ken Gold walikuwa wapi mwanzoni mwa msimu kufanya hicho walichokifanya sasa, au walisubiri kukuche ndo wakumbuke shuka?
Yes. Kabisa, na ndio wakati mwingine tunasema maandalizi bora kuelekea kwenye msimu ni pamoja na yale mambo matatu: uongozi wenu uwe bora, benchi la ufundi liwe bora, sababu hata benchi la ufundi ni jipya. Kama unakumbuka Mwalimu Herich kutoka Ulaya Mashariki, lakini wachezaji takriban 20 Keni, kutengeneza muunganiko inahitaji muda.
Kwa sekunde 5, hicho walichokifanya kiuhalisia ama kuwa mkweli, unaona kikiwanasua kusalia ligi kuu,
Uzuri wa football, mambo yote mawili yanawezekana.
au sio?
Wanaweza wakaipata chemistry yao, kwa maana muunganiko mapema, timu ikaclick, na inawezekana pia
Maana katika alama takriban 48 wana 6 tu za mzunguko wa kwanza. Tuko vizuri, tusubiri tu nini kitatokea.
kabisa. Sasa yeah.
Naam, ni Godlisten Muro huyo nikizungumza naye tukichambua Ken Gold na usajili ambao wamefanya nyota zaidi ya 20 wapya kwenye kikosi hicho kwenye dirisha dogo, na mjadala mkubwa ulikuwa hapo. Muro ametuambia kwa ufupi nini mtazamo wake kuhusiana na hilo. Tuwageukie Dodoma Jiji sasa kutoka makao makuu ya pale Dodoma, kwa maana ya makao makuu ya nchi Tanzania. Kikosi cha Dodoma Jiji kinaendelea na kambi yake ya siku 6 jijini Arusha kikijiandaa na mechi zijazo za ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari kikosi hicho kimeshacheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Mbuni kabla ya Jumamosi hii kucheza mchezo wake wa pili ambao ni sehemu ya mpango wa kambi hiyo ya maandalizi kuelekea mechi za mzunguko wa pili.
Tumekuja na timu na vijana wetu 23 na viongozi wa benchi ya ufundi wote kwa ajili ya michezo ya kirafiki na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na raundi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tumeanza mazoezi jana kwa kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Mbuni na tukapata ushindi wa goli 1. Na kikubwa sio kupata huo ushindi, lakini kikubwa tulitaka kupata vitu fulani fulani kutoka kwa wachezaji wetu, kuona kama yale waliokuwa wamejifunza yamekaa vizuri, na kwa kweli tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuona na kukipata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na tunaendelea na mazoezi leo saa 9 hii na nusu hii katika uwanja wa Aga Khan, na kesho jioni. Kesho kutwa tutakuwa na mchezo mwingine. Tunategemea tunaweza kuwa na mchezo na timu ya TMA au Singida Black Stars. Tunategemea kuondoka hapa siku ya Jumapili tarehe 2 kurejea Dodoma na kuendelea na maandalizi ya mchezo unaofuata ambao ni utakuwa na timu ya Pamba tarehe 5. Kikubwa ilikuwa ni muunganiko wa timu baada ya wachezaji kutoka nje, na kimeonekana jana kuna improvement kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuimarika kila siku zinavyozidi kwenda. Na kila idara iko vizuri, na kila idara kuna wachezaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tunaona ushirikiano wao na muunganiko ulivyo ni mzuri katika kila idara. Kwa hiyo hatuna mapungufu katika idara yoyote. Mtaporudi katika ligi kuu tutegemee kupata matokeo mazuri. Na ninapozungumza matokeo mazuri maana yake tunategemea kupata ushindi katika michezo ambayo inakuja mbeleni kwetu hapa. Kwa sababu maandalizi yetu yamekuwa bora na yamekuwa imara kwa muda wote ambao tumefanya mazoezi.
Tugeukie JKT Tanzania sasa. Wazee wa kichapo cha kizalendo wameonekana kuwa na ari na morali kubwa kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union utakaopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha Februari 7 mwaka 2024. JKT Tanzania na kumbukumbu ya kuvuna alama 3 dhidi ya Coastal Union msimu huu kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa wawili hao kukutana. Masau Bwire ni afisa habari wa JKT Tanzania na hivi ndivyo alivyozungumza nasi hii leo kuelekea michezo hiyo.
Sisi lengo letu kama ambavyo tumekwisha sema ni kuhakikisha msimu huu kati ya mawili mojawapo tulipate, kama si kile tunachoshindania kwa maana ya kikombe cha ubingwa, Basi tuwe ndani ya top 4. Hilo ndilo lengo na dhamira yetu. Sasa ili malengo hayo yatimie, ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu. Mechi zetu zilizosalia tuhakikishe tunazishinda na hatimaye tuweze kufikia malengo yetu msimu huu. Kwa sasa tunakamilisha maandalizi na muda wowote tutaondoka kuelekea Arusha. Kumbuka Arusha hali ya hewa ni tofauti na hali ya hewa tulionayo Dar es Salaam. Dar es Salaam ni joto kweli, joto tena si la utani, lakini Arusha ni kabaridi kwa mazingira ya kule na hali ya kule ni baridi.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba na mdau mkubwa wa michezo hapa nchini Hassan Othman maarufu kama Hasano ametoa maoni yake baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuongeza mkataba wa udhamini na kampuni ya Total Energy. Mkataba huo umesainiwa Januari 28 Dar es Salaam kati ya rais wa CAF Patrice Motsepe na viongozi wa Total Energies. Je, mkataba huo utakuwa na manufaa gani kwa klabu barani Afrika zikiwemo Yanga, Simba pamoja na Azam ambazo hushiriki mara nyingi michuano ya CAF?
Suala la CAF kuingia mkataba mnono na Total Energies ni suala kubwa sana na la msingi linaloimarisha mpira wetu wa miguu katika bara letu la Afrika, na haya wameyafanya mara nyingi sana. Waliyafanya katika siku za nyuma kuhusiana na suala la mpira kama vile AFL walisimamia, na ikaonekana ni wazi kabisa mpira au mashindano ambayo yalitakiwa kufanyiwa majaribio katika bara la dunia, kwa maana nchi za Amerika, nchi za Ulaya wakasita, lakini CAF walifanya na mashindano yale yalifaulu kwa kiwango kikubwa sana tena sana. Na sasa hivi wao kuongeza mkataba mnono dhidi ya Total Energy ili kuneemesha hizi nchi ambazo zimepewa kuandaa mashindano haya ya CHAN pamoja na mashindano ya AFCON ni suala kubwa sana kwa upande wa kwetu.
Mbali na hilo, kikosi cha Singida Black Stars kimerejea Singida kikitokea Arusha kilipokwenda kujiandaa kwa mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar itakayopigwa katika dimba la CCM Liti Februari 7 mwaka 2025. Mwandishi wetu Deus Liganga anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Akizungumza na Azam Sports mara baada ya kikosi hicho cha Singida Black Stars kuwasili katika mji wa Singida kikitokea jijini Arusha, afisa habari wa Singida Black Stars anaeleza mipango yao kuelekea maandalizi ya kuwavaa Kagera Sukari.
Timu inaenda kupata mapumziko mafupi, wachezaji wetu wamechoka sana, wamefanya kazi kubwa kule Arusha kujiandaa. Watapumzika kwa siku mbili, kwa maana ya kuanzia leo, kesho, pengine na kesho kutwa. Lakini baada ya hapo tutarudi katika uwanja wa mazoezi. Tunajiandaa na mchezo wa ligi kuu tarehe 7. Tunacheza na Kagera Sugar hapa CCM Liti. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wingi wenu na wale wengine wote ambao wananifuatilia sasa hivi, tunakutana tarehe tena bahati nzuri hawa ambao wamesajiliwa dirisha dogo wote wako tayari kucheza. Hawana shida ya vibali, hawana shida ya leseni, na hata wale wa Tanzania wenzetu mambo ni shwari. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Kwa hiyo mkisikia watu wanatoa mlio huko ni kwa sababu wanaona hizi ni mali kweli kweli. Na mzunguko wa pili si unaanza kesho kutwa, basi inshallah tutakutana uwanjani. Wala msiwajibu. Wala usiwape stress. Au tuacheni mimi na wamudu. Wenye nyie andaeni timu yenu vizuri, supporteni timu yenu vizuri na muwaombee dua wachezaji wetu. Vita imekuwa kubwa.
Kwa upande wao mashabiki wa Singida Black Stars wanauelezea mchezo huo dhidi ya Kagera Sukari.
Bwana, tunawaambiaje Kagera hapa waje na senene, si tunaye mafuta. Au sio? Wao waje, si tuna mafuta, tuletee senene, si tuna mafuta, tunakaanga, tunachukua, tunapiga sha, tunamaliza. Watoke Dar es Salaam wajipange, watuletee senene, waagize ndugu zao, maana atakuwa wachukua wamemaliza Dar es Salaam. Kuna baba, kuna Jonathan Sowah, kuna huko kuna Poku, kuna hapo kuna mweka, kuna Maarufu Shekeni, kumweka pale katikati kwa Morris Chuku, ukiweka kule Ande Kofi. Bwana, kuna Emiri Moro. Jamani nyie.
Tumejipanga vyema kuisapoti timu yetu kuelekea mechi ya tarehe 7 na Kagera Sugar. Kagera lazima wafe bwana, hapa ni nyumbani, hatoki mtu bwana.
Mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya Kagera Sukari unatarajiwa kupigwa Februari 7 mwaka huu katika dimba la CCM Liti mjini Singida. Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Mbali na hilo, tuangalie kidogo iliyojiri kimataifa. Michezo ya UEFA Europa League inatarajiwa kuendelea tena hii leo, ambapo timu kadhaa kutoka ligi mbalimbali kubwa duniani ikiwemo Bundesliga, La Liga pamoja na Serie A ambazo huwa unazishuhudia mara kadhaa kupitia kisimbuzi cha Azam TV zitakuwa zikipambania hatima yao kwenye michuano hiyo. Ni michezo gani mikubwa na timu gani zinaminyana? Tuzitazame, na muda huu unaungana na Godlisten Muro kuangalia timu ambazo zitakuwa zinatazamwa sana hii leo kutoka kwenye zile ligi tano kubwa duniani ambazo miongoni mwapo unaziona pia ama unazishuhudia kupitia kisimbuzi cha Azam. Bana, leo UEFA Europa League inaendelea na kuna watu huku ni kama michuano yao kama ambavyo unafahamu.
Yeah. Kabisa.
AS Roma watu huwa wanawashuhudia kwenye Serie A kwenye kisimbuzi cha Azam, vivyo hivyo kwa Eintracht Frankfurt pamoja na baadhi ya timu kwa mfano Real Sociedad, La Liga, Azam Sports 4 miongoni mwa timu ambazo zinashuhudiwa huko, Braga pamoja na Lazio kama kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi, tutarajie bato za aina gani leo na vipi ugumu ama ukubwa wa mechi hizi?
Ya, kwenye ligi zetu bora kabisa kwenye kisimbuzi cha Azam, Bundesliga, Serie A pamoja na La Liga. Roma versus Eintracht Frankfurt, hawa kwa namna moja ama nyingine wamesha simenti nafasi yao kwenye zile timu 8 ambazo zitakwenda kwenye hatua ya 16 bora. Roma na Eintracht Frankfurt bado wako katika wakati mzuri sana. Bilbao versus Victoria Pilsen kutoka Czech Republic. Bilbao pia ukiwatazama kwenye nafasi waliopo tayari wameshasimenti nafasi yao. Lakini Real Sociedad dhidi ya PAOK Thessaloniki kutoka Ugiriki. Sociedad kidogo wako katika nafasi za chini ambazo wanatakiwa kuboost sana, kwa sababu kuna timu zinaweza zikashinda. Kama Man City jana ilichotokea, alikuwa nje ya zile timu 24, lakini alifight kutoka namba 25 akapanda. Kwa hiyo Real Sociedad pia si mchezo ambao unaweza kuwa mwepesi sana. Anderlecht kutoka Belgium dhidi ya TSG Hoffenheim. Hoffenheim tunafahamu, tunawatazama mara kwa mara kupitia Bundesliga.
Bundes.
Lakini Braga dhidi ya Lazio, hapa ndipo ambapo tunapata miongoni mwa timu chache ambazo Europa msimu huu ziko unbeaten mpaka michezo 7 waliocheza. Leo wanakwenda kwenye mchezo wa 8 ni pamoja na Lazio mpaka Serie A.
Na Lazio sio huku tu, wanatisha mpaka La Liga. Serie A, yes.
Yes. Kwa hiyo timu tatu tu Europa msimu huu ni unbeaten. Lazio kutoka jiji la Roma Italia, Manchester United kutoka jiji la Manchester England, lakini Galatasaray kutoka jiji la Istanbul. Hizi ndio timu tatu ambazo mpaka sasa hazijapoteza mchezo wote wa Europa. Kwa hiyo mechi ya Braga kutoka Ureno dhidi ya Lazio si mechi nyepesi. Unafahamu vita ya timu kutoka Ureno dhidi ya timu za Italia huwa ni miongoni mwa mechi bora bora. Lakini Lazio tufahamu, pamoja na kuwa tu ni unbeaten, ndio wanaongoza msimamo wa hii fezi mpya ya mashindano ya Ulaya msimu huu. Katika zile timu takriban 36, yeye ndio kinara wa ile ligi ya Europa mpaka sasa.
Kuna namna timu nyingi kutoka EPL zimefichwa na timu kutoka La Liga, Serie A na Bundesliga. Siri ni nini? Sio huku tu, hata kwenye Champions League pia.
Hata kwenye Champions League.
Hey.
Yeah, hii ni fezi mpya ambayo mara nyingi hapana, nafikiri
Au mfumo mpya unawatesa. Walizoea kucheza mechi za mipango, mechi mbili tatu uko 16 shughuli imeisha.
lakini Gunners anashika nafasi ya tatu. Juu yake yuko Barcelona, juu yake wako Liverpool. Unaona at least kwa upande wa Champions League mambo yao sio mabaya sana. Lakini kwa upande wa Europa bado Manchester na United anawakilisha vema, sababu kwenye zile timu unbeaten tatu, Galatasaray, Lazio, Manchester pia yumo.
UEFA Europa League.
Ni hizo timu tatu ambazo hazijapoteza mchezo yote so far kwenye Europa. Kwa hiyo ukitazama kwa Europa namna ilivyo msimu huu, bado unaweza ukaona mafuta na maji yameshaanza kujitenga. Kama ilivyokuwa Champions League, timu ambazo hata ingekuwa kwenye ile format ya kizamani ya makundi 8, ulikuwa unasema hizi zitaishia makundi. Hata kwenye hii ligi ya fezi mpya umeona ndo zipo chini kabisa, zimekosa hata ile nafasi ya kwenda 16 bora. Lakini tukumbuke Kenny, cha kuwakumbusha tu watu, kesho Mungu akipenda, Ijumaa tarehe 31 Januari ndio itapigwa draw ya timu ambazo zitakwenda kwenye playoff kuzipata timu zingine 8 zitakazoungana na zile 8 za kwenda kwenye hatua ya 16 bora, both kwenye Champions League pamoja na kwenye Europa.
Maisha yanaenda kasi sana. Leo hii sita, naomba Mungu nisaidie. Haya, UEFA Europa League 2024-2025 Kama ambavyo unaona hizi ni baadhi ya mechi. United pia watakuwa mzigoni, Tottenham Hotspur kama kawaida na Porto pia pamoja na Ajax.
Yeah.
Naona mechi ni nyingi na ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka pengine zinaweza zikatupa mjadala mrefu mpaka kesho.
Yeah.
Tuangalie maoni kwanza mtandaoni ambacho kimeandikwa na wadau wetu kwenye swali ambalo tumeuliza.
Sana. Yes.
Baada hapo tuone umetuandikia nini. UEFA Europa League kunguruma usiku huu. Wawakilishi wa Bundes La Liga pamoja na Serie A kuisaka hatua ya mtoano. Watatoboa? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tutazame kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, ukurasa wetu ule wa Azam Sports TZ. Haya ndiyo ambayo yameandikwa. Kiswaga Amosi anajiita hivyo, anasema watafanya vyema maana naona kuna mwana Serie A Lazio, mwana Bundesliga Frankfurt na mwana La Liga Athletic Bilbao wanafanya vyema sana. Lakini official Zibon yeye anasema kwa ligi kama Hispania naona timu zake zitatoboa maana ndo ligi bora kati ya ligi zote zilizopo. Haya, mtazamo wake huo. Lakini Gao Official yeye anasema kwa upande wangu Roma kutoka Serie A anaweza kufuzu akijitutumua, ila niwape heko Frankfurt kwa kufuzu. Naona wote anaowazungumzia, mmoja Serie A, mwingine Bundesliga, zote hizi huwa unazishuhudia live kupitia kisimbuzi cha Azam. Tuzame pia maoni mengine, na baada ya Instagram tuangalie ukurasa mwingine ni Facebook sasa. Yohana Nyanginywa yeye wa kule Mufindi Iringa anasema hapo ni kucheza kwa jasho na damu ili kuweza kusonga mbele, la sivyo hawataendelea kwa hatua inayofuata. Lakini Noah Kapindo kutoka kule Mwanjelwa Mbeya, yeye anasema nina imani wawakilishi wa La Liga watafuzu tu hatua ya mtoano kulingana na kuwa na ligi ya ushindani huko Hispania. Richard anasema kutoka kule Same Kilimanjaro, anasema mimi nina imani na timu za La Liga zitashinda kama zitacheza kwa kumheshimu mpinzani, kila mtu ana uwezo. Imeandikwa hivyo. Lakini Facebook tumeachana nao hapo, tumalizie na X zamani Twitter. Amos Kiswaga yeye anasema wanaweza kusonga mbele maana naona matumaini pale juu kuna mwana Serie A, bila shaka amerejea na pengine aliandika kote Facebook na X pamoja na Instagram tulisoma kule. Noah Kapindo anasema kutoka Mwanjelwa wa Mbeya, anasema nina imani wawakilishi wa La Liga watafuzu hatua ya mtoano kulingana na kuwa ligi ya ushindani huko Hispania na kombe hilo la Europa wana bahati nalo.
Yeah.
Haya, lakini Manet Magongo Kione wa kule Iringa Uluti anasema naona timu ya Bayern Munich itafika mbali sana na fainali inawezekana wakacheza na Manchester City. Manchester City upi? Huyu wa msimu huu au yule wa msimu wenyewe?
Hapa anaongelea mechi za Champions League.
Champions League City performance yake sasa hivi acheze fainali.
Yeah. Of course wamevuka kwenye kiunzi. Inaweza ikawa ndo turning point yao.
Sema Al Ahly na wenyewe wanafanyaga hivyo hivyo.
Yeah.
Kundi aliongoza Simba wakamaliza nafasi ya pili wakawa bingwa.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Ba, asante Ken.
Tuko vizuri. Muro huyo nikizungumza naye, twende break. Huu ni mshike mshike, tutarejea. Usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kutazama mshike mshike na yale tulionayo hii leo. Tukianza katika anga za kimataifa, Steven Gerrard ameachana na klabu ya Al Ettifaq baada ya kufanyika kwa makubaliano ya pande zote mbili, akiwa amedumu ndani ya klabu hiyo kwa miezi takriban 18. Nyota huyo wa zamani wa klabu ya Liverpool alijiunga na klabu hiyo yenye maskani yake Saudi Arabia mwaka 2023 na kusaini mkataba ambao ulikuwa na kipengele cha kuongezeka na baadaye akasaini hadi 2027 akiwa anainoa klabu hiyo ya Al Ettifaq inayoshiriki Rosaria League ama ligi ambayo michezo yake inaonyeshwa mbashara kwenye kisimbuzi cha Azam. Roshn League ni miongoni mwa ligi bora hivi sasa ama katika siku za hivi karibuni, ikiwa inaonyeshwa kwenye kisimbuzi cha Azam ambapo unapata nafasi ya kushuhudia nyota kadhaa kama Karim Benzema, hivi karibuni pia Neymar Jr kabla ya majeraha, pamoja na wengine wengi akiwemo Kante. Sasa hivi sasa tunapozungumza, Steven Gerrard ameongoza katika michezo 17 na kupata ushindi katika michezo mitano pekee baada ya kuvunjwa mkataba wake. Steven Gerrard amesema kuwa mchezo wa soka hautabiriki, hivyo wakati mwingine mambo huenda ama huweza kwenda sawa na wakati mwingine yakaenda kombo. Steven Gerrard ameushukuru uongozi wa klabu hiyo kwa ukarimu wao kutoka siku ya kwanza alipojiunga nao, pamoja na kufurahia utamaduni tofauti ambao aliukuta Saudi Arabia. Hadi sasa Steven Gerrard, raia wa Uingereza, amezinoa klabu kadhaa ikiwemo Aston Villa inayoshiriki ligi kuu England pamoja na Rangers inayoshiriki ligi kuu Scotland. Turejee nyumbani sasa ambapo rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia sambamba na viongozi wa vilabu vya Simba na Yanga wanatarajiwa kuungana na wanamichezo wengine katika bonanza la michezo la Bunge litakalofanyika Februari mosi mwaka huu kule Dodoma. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa Bunge Bonanza Festo Sanga wakati wa makabidhiano ya vifaa kutoka kwa wadhamini wa bonanza hilo, huku tukio hilo likishuhudiwa na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga ambao watakuwa sehemu ya michezo ya bonanza hilo.
Msingi wetu wa kwanza ni kuimarisha mahusiano.
Kwa sababu bunge ni bunge la wananchi. Bunge letu ni bunge la nani? La wananchi. Hasa wana Simba na wana Yanga. Na tunashukuru mmeconfirm watu wa Simba, management yote ya Simba, kuanzia president wa Simba, mwenyekiti wa Simba, msemaji wa Simba, CEO wa Simba, wote wako safarini wanakuja Dodoma kwa ajili ya bonanza hii. Management ya Yanga kuanzia rais wao Engineer Hersi, na amefika leo Dar es Salaam akitokea Morocco. Yeye na timu yake yote, msemaji Ally Kamwe na management yote ya Yanga, na wao wataripoti kesho hapa Dodoma kwa ajili ya bonanza hii. Rais wa TFF Wallace Karia ndio atakuwa mgeni maalum wa hili tukio, naye kesho atafika hapa na timu yote ya TFF kwa ajili ya kushuhudia mtanange. Na mechi yetu itachezeshwa na referee, na tunamtaja leo Othman Kazi, referee mkongwe atakayechezesha ligi yetu, mzee wa kipenga cha mwisho. Bonanza la Dodoma ni bonanza la tofauti na mabonanza mengine yote. Dodoma oye! Tunachokitamani kukifanya wana Simba na wana Yanga, tuna brand hili bonanza. Baada ya miaka 5, 6, 7 ukitajwa bonanza Tanzania, litajwe hili la Dodoma kwanza, mengine afanye nini? Yafuate. Na sisi tunalibrand katika mfumo wa Usimba na Uyanga.
Festo Sanga akizungumza kuelekea bonanza hilo, anasema kuna Usimba na Uyanga. Haya bana. Mbali na hilo, tutazame mengine. Wadau wa mchezo wa soka wenye sifa za kuongoza katika mchezo huo mkoani Mara wameomba kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi mkoani humo. Nafasi zinazowaniwa katika uchaguzi huo wa chama cha soka mkoa wa Mara yani FAM ni pamoja na mwenyekiti, mjumbe na mjumbe wa mkutano mkuu TFF na wajumbe wa kamati tendaji ya chama hicho. Robert Makaranga ni katibu wa kamati ya uchaguzi mkoani Mara na hapa anazungumzia uchaguzi huo.
Tumekwisha fungua dirisha la uchaguzi kwa mkoa wetu wa Mara, na sasa tupo kwa ajili ya uchaguzi wa mkoa wa Mara, na tumekwisha weka matangazo yetu kwenye mbao za matangazo kwa ajili ya kutafuta wadau watakaoona kwamba wanaweza kutusaidia katika kuongoza mpira wetu wa mkoa wa Mara waweze kujitokeza na kuchukua fomu ili kuweza kupata viongozi watakaotusaidia kuendeleza mpira wa mkoa wa Mara. Kalenda yetu imeanzia tangu tarehe 27 ambapo tulikuwa tumeweka matangazo yetu kwenye mbao za matangazo, na tumetoa siku mbili za kuweka hayo matangazo, na baadaye leo kama tarehe 29 ambayo ni ya mwezi wa kwanza tunaanza kutoa fomu kwa wadau wa mpira wa mguu mkoa wa Mara wenye sifa zinazokidhi kanuni yetu ya uchaguzi kwa ajili ya kuomba nafasi zilizopo ili waweze kutusaidia kuongoza mpira wa mguu kwa mkoa wetu wa Mara.
Ni Robert Makaranga, katibu wa kamati ya uchaguzi mkoa wa soka kule Mara. Lakini mbali na hilo, ni kukumbusha lingine kubwa, takriban watu 60 miongoni mwao wakiwemo wanamichezo wawili wa kuteleza kwenye barafu, ambapo mmoja wao ni Evgenia Shinkova na mpenzi wake Vadim Naumov wamefariki dunia baada ya ndege ya abiria kugongana na helikopta ya jeshi katika anga la Washington DC. Baada ya ajali hiyo kutokea, ndege hiyo ilidondoka katika mto Potomac na kupelekea anga la Washington kufungwa kwa muda. Maafisa wa jeshi la Marekani wamesema kwamba helikopta hiyo ilikuwa imebeba wanajeshi wanne walikuwa wapo kwenye mafunzo. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kabla sijaondoka nikukumbusha japo kwa uchache makubwa tuliyokuwa nayo hii leo. Jumamosi KMC Complex kitaeleweka ligi kuu soka Tanzania bara, Kagera Sugar yatua mapema Dar es Salaam, wananchi wakiendelea kujifua kuelekea mchezo ya wikendi hii. Kupanda kwa viwango vya ligi kuu soka Tanzania bara, TPLB yaja na mipango mipya kuelekea mzunguko wa pili. Na Steven Gerrard aachana na waajiri wake wa Al-Ettifaq. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Kesho Ijumaa nayo ni siku tutakutana hapa. Asante na kwaheri.